Bwana asifiwe. Basi mnenaji wa ibada hii ambaye Bwana amemtayarisha kwa ajili yako ni huyu anayenena maneno ya upendo wa Yesu. Yeye mwenyewe ana uhakika ya kwamba Yesu anakupenda na Yesu ananipenda hata mimi. Huyo ndiye mnenaji wako wa ibada hii, na ninaamini utabarikiwa. Amen. Hapo sina mashaka, kwa sababu Mungu siku zote hawakusanyi watu wake bure. Anapokusanya watu wake, ana neno kwa ajili yao, na neno la kuwainua, na neno la kuwahimiza, ana neno la kuwaonya, la kuwatia moyo, kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Amen. Bwana asifiwe. Usichanganye na mama leo amevaa rinda kubwa. Hii rinda kubwa hii, ni mzuri sana. Unajua saa hizi kuna jua kali. Basi yule ambaye wangalia mavazi saa hizi amesinywa sana. Ndio na hiyo rinda imekuvaa. Oh, nimeivaa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu anayetupenda vile tulivyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi Bwana ni mwema na alivyo mwema kwetu na mwaminifu kwetu. Angependa leo kuzungumza tukapate kuyajua maneno machache ambayo Bwana ameyaamsha ndani yangu, ameyahimiza ndani yangu, tukapate kuongea kuhusu roho fulani ambayo nilipatia jina ya kwamba ni roho ya kigeugeu. Roho ya kigeugeu. Leo anasema hivi, kesho amebadilika. Leo unafanya makubaliano nayo mazuri namna hii, kesho amebadilika. Roho ya kigeugeu. Na nimesema roho hii imetoka wapi? Roho hii ilianza kujionyesha kwa mtu aliyeitwa Labani. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya Labani ni roho kigeugeu. Roho hii ati haitaki kujua masilahi ya mtu, inajua upande wake peke yake. Roho ya Labani ni roho kigeugeu. Mnakubaliana hivi leo, kesho amechange bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atatusaidia leo tujue jinsi ya kwamba haitatunyanyasa wakati ambapo unapata mtu ana roho kama hiyo na ni mtu wako wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukielewa jinsi ya kukabiliana nayo roho hii, haitakunyanyasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho kigeugeu ni roho ambayo tunaijua ilianza kutokea na mtu ambaye anaitwa Labani. Tena alifanya hayo maneno kwa mtu wake wa karibu, mtu aliyemtumainia sana. Lakini roho hii haijali masilahi ya mtu yeyote. Roho ya kigeugeu, roho ya kutafuta matakwa yake mwenyewe, mapenzi yake mwenyewe yanayomfaidisha yeye, si mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na roho hii humtesa mtu ambaye anaona kwamba hakuna njia ingine ya kufanikisha njia yake. Roho hii hupata nafasi kumtesa mtu ambaye huona ya kwamba hakuna njia ingine ya kufanikisha njia yake ama mambo yake. Roho hiyo hupata nafasi ya kutesa mtu kama huyo ambaye haoni njia, anaona njia ni hii tu. Sasa roho hiyo ya kigeugeu isiyotaka kujua masilahi ya mtu humtesa mtu ambaye huona ya kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa njia tu moja ya kumsaidia. Basi roho hiyo hupata nafasi Amen. Ya kunyanyasa huyo mtu kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba roho hii ambayo tunaita roho ya Labani, roho ya kigeugeu, ilimtesa Yakobo alipokaa kwa Labani, na Labani alichukua hiyo nafasi ya kumtesa Yakobo alipojua ya kwamba haoni njia ingine yoyote, na roho hii iko kinyume na mpango wa Mungu. Amen. Kwa hivyo unastahili ukiiona ujitenge nayo, usikubali ikunyanyase. Na utaishinda kwa sababu gani? Ya kutokukata tamaa. Haleluya. Maana kuchukua hiyo nafasi kwa mtu ambaye anaona hana njia nyingine, amefika mwisho. Mtu huyu amekata tamaa, hana matumaini mahali pengine popote. Ndivyo Labani alivyoona kwa Yakobo, na akachukua hiyo nafasi ya kumtesa ama kumtumia vibaya, kwa sababu Yakobo aliona ni hapo tu peke yake anaweza kupata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukiendelea kwa ibada hii ya leo, ninakuombea ya kwamba katika maisha yako kama mwana wa Mungu, unapoona ya kwamba hakuna njia, Roho wa Mungu akuonyeshe njia kupitia Yesu ambaye anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, ataifanikisha njia yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usione hakuna njia. Amen. Yaani usikubali kukata tamaa, usikubali kukatishwa tamaa na hali yoyote, kwa maana roho hii ambayo tunaita ni ya Labani, roho hii ni ya shetani. Amen. Bwana asifiwe. Roho hii imetoka kwa shetani, maana yeye ndiye hafurahii ama hajali maslahi yako yale mazuri, hana haja nayo. Ili umshinde shetani asipate nafasi ya kunyanyasa maisha yako wakati ambapo unajisikia ya kwamba umekata tamaa, umefika mwisho. Usikate tamaa. Haleluya. Na kuona hakuna njia, muone Yesu. Amen. Na macho yako yakufunguke, yakifunguka, kwa maana unamuona Yesu, utaona hapo mbele kuna kitu ambacho kitakusaidia. Unaona msaada wako hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hautaona msaada wako umefika hapa, utaona bado mbele kuna matumaini, bado mbele kuna kitu cha kunisaidia. Lakini kwanza usiogope, usikate tamaa, usione ya kwamba hakuna njia. Wakati ambapo hakuna njia, muone Yesu aliye anaweza kufungua njia hata katika bahari. Amen. Bwana asifiwe. Si Mungu alifungua njia hata katika bahari. Jamani, na wakati ambapo unapitia matatizo makubwa, Hakuna tatizo kubwa ambalo linaweza fanana na ile bahari ya Shamu ambayo Mungu alifungua watu wake wakapita. Tatizo lolote ambalo linapitia mwanadamu halimshindi Mungu. Kwa hivyo muone Mungu awezaye kupeana njia wakati macho ya kawaida unaona hamna njia, muone Yesu apeanaye njia. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi tuingie katika neno la Bwana. Nilikuwa nakupatia hiyo mistari michache ama hizo points chache uziweke, alafu tuendelee. Amen. Usikubali roho huu ikunyanyase. Kwa hivyo utakuwa mtu ambaye siku zote wakati unaona kama macho haya huoni njia, macho yako ya ndani yaone njia ya kupitia, ili wewe uwe mtu ambaye utalifanya kusudi la Mungu kutimizwa maishani mwako kwa jina la Yesu. Usifadhaike wala usikate tamaa, Unapokata tamaa, shetani hupata nafasi ya kukunyanyasa kwa mambo hayo, ya kukugeuzia vitu. Kitu ambacho unahitaji ni hiki, lakini anakugeuzia kingine, maana naona hauna otherwise. Amen. Bwana atatusaidia. Tusome kitabu cha Mwanzo. Ni maandiko ambayo tunayajua, ambayo mara nyingi tumeyaona katika maandiko ama katika hadithi. Hiki kitabu kina mambo mengi sana. Ni pumzi ya Mungu, hili ni neno la Mungu ambalo linafaa kwa mafundisho kwa kila mtu. Na hata kama ni hadithi, wengine wanasema ni hadithi nzuri za kukutia moyo. Hadithi ambazo zimeandikwa hapa ni za kukutia imani, na uone wengine wamepitia njia hii na Mungu akawatetea kwa njia hii. Hiyo ndio inaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo 29 ndipo tutaona maneno haya na roho hii ya mtu anayeitwa Labani, vile ilivyomtesa mtu anayeitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Pastor Peter au na microphone atatusaidia kusoma maandiko haya 29 Mwanzo. Tasoma kuanzia mstari wa 15. Tasoma mistari mingi kidogo ili tupate kukielewa kisa chote vizuri, na Bwana atatusaidia. Tasoma kuanzia mstari wa 15 hadi mstari wa 23, na Bwana atatusaidia.
Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie, mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Lakini Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akamtumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kubariki Bwana. Asante kwa neno hili ambalo Bwana umetamani tukapate kulielewa zaidi kwa undani maishani mwetu. Naomba Roho wako Mtakatifu akatusaidie kuelewa Bwana roho hii na jinsi tutakavyoiondokea maishani mwetu. Bwana, naomba Roho wako anisaidie kuyanena maneno yako kwa uweza wako. Roho Mtakatifu afanyaye mambo haya kufunuliwa, akaendelee kuyafunua mioyoni mwa wapendwa wangu ambao wameketi chini ya dari hili mchana wa leo, katika jina la Yesu, ili tukapate ufahamu, maana neno lako Bwana hutufungua macho na ufahamu wetu, ndiposa tukaweze kujua yanayotupasa kufanya kwa wakati, katika jina la Yesu, akitumia kinywa changu Bwana kuwafikishia watu hawa neno lako, ili wewe ukatukuzwe maishani mwetu. Asante Bwana, utafanya hivyo. Tumekataa kila roho ya uzito, roho ya kutokuelewa, roho ya kuchanganyikiwa, haina nafasi mahali hapa, katika jina la Yesu. Tunaomba Roho wa Mungu awezaye kulifunua neno la Mungu kwetu, ili tukapate kulielewa kama ulivyokusudia Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiwa na imani. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kisa hiki ambacho tumekisoma cha Yakobo na Labani. Tumekifahamu vizuri, ambao tunasomaji wa Biblia.
Lakini kitu ambacho kimenigusa niendelee kukisoma zaidi ni kwamba Yakobo alienda kwa Labani, kwa mtu wa karibu na yeye, ili apate msaada. Bwana Yesu asifiwe. Akienda kule Yakobo hakuwa anaenda kuchumbia, hakuenda kuposa, alikuwa anaenda kujificha. Kwa sababu gani? Ametoroka ndugu yake Esau, ambaye tunajua ya kwamba wakati ambapo Esau ama Isaka baba yao alitaka kumbariki mwanawe wa kwanza Esau, akamtuma aende akatafute chakula kizuri akipendacho baba yake. Yakobo akaingia hapo akabadilisha mambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye akabadilishiwa mambo. Bwana asifiwe sana. Mama alimpatia mbinu ya kama Yakobo apokee baraka za baba yake, wala si ndugu ye mkubwa. Baba alitaka kumbariki mwanawe wa kwanza Isaka, lakini Rebeka mama yao akasikia vile baba amesema, akiambia Esau mwanawe wa kwanza, nenda ukatafute kitu kizuri, chakula kizuri nikipendacho, ukilete nile ili nikubariki, maana naona muda wangu wa kuishi duniani umepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliposikia hayo maneno Rebeka akaenda akampatia Yakobo mbinu ya kunyakua baraka ambayo ilikuwa ipate Esau, ikampata Yakobo. Na wakati alipojua amefanya hivyo, nduguye amekasirika, maana amebeba baraka yote ya baba yake. Amen. Ya ndugu yake wa kwanza amechukua yeye, akatoroka akiondoka, kwa sababu anaitorokea ghadhabu ya nduguye. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri ni mama yake bado alimwelekeza aende kwa wajomba zake huko atajificha. Haleluya. Alipofika kweli huko, amepata kweli ni hapo kwa wajomba zake. Maandiko inasema alipokutana na wale wachungaji pale kisimani, akiwauliza kama wanajua kwa Labani, akaambiwa hata wanawe wachungaji wake na mara nyingi wanaochunga kondoo za baba yao ni binti za Labani. Kwa hivyo watakuja hapa kisimani. Soma hiyo story vizuri, itakueleza jambo hili. Akangojea na muda tu si mwingi, Raheli akaingia. Soma historia vizuri, inaonyesha Yakobo alipomuona Raheli akaambiwa na wale wachungaji, basi huyo ni binti ya Labani. Yakobo alipomuona Raheli akampenda. Alimfurahia, maandiko yanasema alimfurahia, akapiga kelele za kufurahi, kwa maana alimuona mtoto wa mjomba, lakini ndani kukajengeka kitu chengine kando na mtoto wa mjomba. Amen. Maana Raheli ni msichana mrembo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maandiko inaeleza Raheli alikuwa msichana mrembo tu kuliko dada yake Lea. Amen. Maandiko yanaeleza vizuri ya kwamba Lea alikuwa naye ni mzuri, lakini alikuwa macho yake ni madhaifu. Sasa madhaifu haya yalikuwa madhaifu kivipi? Macho ya Rachel ya Lea yalikuwa yana makengeza. Najua makengeza? Kama hivi naona naangalia Pastor Kiambi, lakini siangalie Kiambi, naangalia hivi. Macho yamebeta. Ndivyo macho ya Lea yalivyokuwa. Kwa hivyo Yakobo, maandiko yanasema akampenda Raheli, hakumpenda Lea. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa hajui atafanya nini. Ili sasa huyu ni mtoto wa mjomba kweli, lakini moyo wa kumependa tu kabisa. Sasa mjomba analeta swala hapa. Umekuja wewe mwanangu, mtoto wa dada yangu Rebeka, unasema unataka ukae kwangu. Sijui kama alieleza kwa amefanya nini ndiposa ametorokea kwa mjomba, Wake nimefanya nini kwetu ndio nikatoroka, sijaona ikielezewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Labani anaongea jambo zuri sana, ya kwamba wewe mwanangu, wewe ni mtu wangu kama ndugu yangu, mtoto wa dada yangu, sitaki ukae hapa tu bure. Bwana asifiwe. Anamletea wazo zuri ambalo Yakobo hakuwa nalo, aliona tu akae huko, maana ametoroka, ni mtoro. Lakini Labani hapa analeta jambo la kumgusa moyo Yakobo, la kumfurahisha Yakobo. Anaona sasa hii anayoleta huyu mjomba sasa ni nini? Ati nisiishi bure? Maana mimi nimesema tu nikae huku tu bure, lakini yeye ananiambia hataki nikae bure, nikae hapa nikitumika, lakini niulize atanipa mshahara gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yakobo akafikiria sasa, ni mshahara gani atanipa huyu mzee mjomba wangu? Kafikiria, na hiyo kwa maana tayari ilikuwa imewekeka moyoni, anampenda Raheli. Akajisema tusema, sasa mzee mjomba, naona mimi mshahara ambao anaweza kunipatia nikikutumikia, naweza nikatumika kwako ili unipe Raheli. Ninampenda Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kuna culture zingine huoana watu wa jamaa. Si tunajua? Huoana watu wa jamaa. Mtoto wa mjomba anaenda kuchukua mtoto wa shangazi. Mtoto wa shangazi anachukua mtoto wa mjomba, na kwa ni sawa. Ni culture za watu fulani. Nafikiri kwa kina Labani na Yakobo pia nafikiri ilikuwa namna hiyo. Ndio maana Yakobo hakuogopa kumwambia mjomba wake, ninampenda Raheli. Kama unataka kunipa chochote basi nitatumika hapa kwako miaka 7 ili unipe Raheli. Bwana asifiwe sana. Yakobo akasema nini? Hiyo si vibaya, hiyo ni vizuri sana. Kwanza ni mzuri sana kupatia mtoto wangu mtu kama wewe. Hivyo ndivyo amesema. Ni heri kumpatia binti yangu mtu kama wewe kuliko mtu mwingine. Anaongea na midomo yake Labani. Na Yakobo akaona hilo ni jambo zuri. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja makimbizi ama amefika mahali pa kujificha, lakini atakuwa anatumika na apewe mke mrembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanaeleza tu vizuri ya kwamba kweli Yakobo akatumika hiyo miaka 7. Na maandiko inaonyesha ya kwamba hakuona hiyo miaka 7 hata ni mingi, kwa sababu anavyompenda Raheli, kwa vile anavyompenda Raheli. Amen. Akatumika hiyo miaka 7 ikaisha, akajieleza kwa Labani, mzee, naona muda tuliokubaliana ya kwamba nifanye kazi ama nitumike miaka 7 hapa kwako, ikiisha utanipa mtu nimpendaye Raheli. Akamwambia hiyo ni sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sawa kabisa. Maandiko inaonyesha kwamba akatengeneza karamu, akaita watu marafiki zake waje kwa karamu hiyo ambayo ni ya kumpatia Yakobo kile walichokubaliana. Haleluya! Lakini maandiko inasema siku hiyo, jioni hiyo, sherehe zinafanywa, lakini zinafika tamati, ukingoni, kilele cha sherehe ni jioni. Amen. Achukuliwe mrembo wake aende naye hemani kwake. Andiko inasema Labani badala ya kupeana Raheli akapeana Lea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mungu alikuwa ananiambia ya kwamba mambo kama haya yamefanyiwa watu wengi wakati huu. Haleluya. Bwana Yesu Utafanya kwa hii, inabadilishwa, inapewa mwingine na unapewa mahali pengine. Hiyo ni roho ambayo inafanya kazi wakati huu, lakini watu wamevumilia, wametulia, kwa maana hawaoni njia nyingine, kama Yakobo alivyosema ya kwamba kwa maana nitaendelea. Tukiendelea kusoma hiyo hadithi hapo mbele, alipomtaka Raheli tena akaambiwa sasa itakubidi ufanye nini? Ufanye tena kazi miaka mingine 7 ndio tukupe Raheli. Na makubaliano kwanza ilikuwa ni nini? Afanye miaka 7 apewe Raheli, lakini amepewa mtu mwingine. Haleluya! Hiyo ni roho ya kuwavunja moyo watu, ni roho ya kunyanyasa, ni roho ya shetani ambayo haitaki upate kinachokufaa. Amen. Ambayo haitaki upokee kinachokufaa. Haleluya! Roho ya kigeugeu ni roho mbovu na huchukua nafasi ya kuwatesa watu ambao mtu anaona hana njia nyingine isipokuwa hiyo. Haleluya! Na kuombea mchana wa leo ya kwamba Bwana akusaidie usione njia moja tu ambayo mtu anaweza kukunyanyasa nayo. Usione nafasi moja tu ambayo mtu huchukua nafasi ya kukunyanyasa na kukutesa. Uone ya kwamba kunaye Mungu anayekupenda na hataki ukae mahali pa kunyanyaswa kama Yakobo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Roho hii ni lazima tuishinde, isipate nafasi ya kunyanyasa maisha yetu kwa jina la Yesu. Haleluya! Si ufanye kazi nyingi unapewa mshahara kidogo. Bwana, position ile ulikuwa upewe imepewa mtu mwingine ambaye ilikuwa si yeye apewe, ilikuwa ya kwako. Haleluya! Lakini kuna roho ya ukabila. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo inatawala katika taifa letu. Lakini kuna ye Mungu ambaye yuko juu ya makabila zote. Kuna ye Mungu ambaye yuko juu na roho kama hizo za kunyanyasa, ambayo Bwana atawapigania watu wake ambao wanampenda na kumtumaini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unastahili kuelewa ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa uzao mteule wa kiungu. Haustahili kukaa chini ya bongo fulani, haustahili kukaa chini ya mtu anayekunyanyasa. Unafanya kazi nyingi, lakini mshahara unapewa kidogo, na mtu ambaye hata hana masomo kama yako anapewa mshahara mkubwa, kwa maana ni wa jamii ya boss. Leo Bwana anakutoa katika kifungo hicho, hautakaa katika kunyanyaswa tena, maana Mungu wako anakupigania. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tunaye Mungu ambaye hufanya divine exchange. Haleluya! Kama alifanya kwa Yakobo, atafanya kwako leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wengine wakikunyanyasa na kukupatia kazi mbovu si uliyosomea, Mungu wako anakuja na kukupatia unachokihitaji kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na ikiendelea kutafakari mambo haya ya kubadilishiwa watu vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nikasikia nikiongozwa kabisa na Roho Mungu ya kwamba kuna watu ambao katika maisha yao hata alipozaliwa alipewa jina ambalo linamaanisha kitu fulani kizuri, lakini saa hii hatembei kwa hicho kitu kizuri. Shetani alifanya badiliko, akakupatia kile kisichofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kuna majina kule kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine hata wewe una majina anamaanisha kitu fulani. Sasa kule kwetu Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula inapikwa nyingi mpaka watoto wa jirani wanakuja kukula, inabaki inalala, maana hakuna mafriji. Kesho inamwagiwa mabata, wanakula. Haleluya! Mtoto anazaliwa kwa hiyo jamii wakati ambapo kumekaa vizuri namna hiyo, anaitwa Shibe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni majina ya huko kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu mwingine katika jamii nyingine anazaliwa wakati wa njaa mbaya. Bwana asifiwe. Hata mama akienda kutafuta kibarua haipatikani, anakula mboga. Wanalala wakila mboga, mama anazaa wakati huo watu wana njaa. Anazaliwa kijana mzuri anaitwa Mwanzala. Mashaka Mwanzala. Haleluya. Amen. Watoto wanasema Mwanjala. Mwanjala ama Wanjala. Huko kwetu anaitwa Mwanzala. Mwanzala. Mtu aliyezaliwa wakati wa njaa. Kama ni mwanamke anaitwa Mkenzala. Haleluya. Anatembea mwanamke Mwananzala, Mulume Nzala, Mwanzala. Mwingine kule anaitwa Shibe. Haleluya. Babu yake anaitwa Tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaa kama nickname, lakini anatembea na hilo jina mpaka na ukoo wao halipewi haraka, halitajulikana haraka. Anatembea na hilo jina, anaitwa kijana Shibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa roho ya Labani ikiingia, Bwana Yesu asifiwe, roho ya kubadilishiwa vitu ikiingia, haleluya, Shibe kwake watu hawashibi, hawashibi, wanaishi na njaa. Shetani amepata, ametengeneza exchange. Jamii ya mzee Shibe wanaenda kuuliza kibarua kwa mzee Mwanzala, yaani vitu tofauti. Hakuna huko kwetu nasema ni ovyo, yaani ni kitu mbovu sana, kitu haifai kabisa, haifanani na jina lake. Haleluya, haleluya. Akijamii ya Shibe imeenda kwa mzee Mwanzala, inauliza kibarua huko, mama na wakaza wanawe, tendeni, nasikia huko kwa Mwanzala kuna vibarua wanangu. Wanaenda wapi? Kwa Mwanzala. Watoto jamii ya mtu anaitwa Shibe, vitu ambavyo havilingani. Hivyo ndivyo shetani hufanya. Haleluya. Lakini leo Bwana ataibadilisha hiyo. Haleluya. Kama umetoka kwa jamii ambayo unastahili kustawi, Bwana ataifanya kwa kwako kama alivyokusudia. Haleluya. Utatoka kwa jamii ya Shibe uende kwa Mwanzala kalime kibarua, naye akiwaona anawapatia kibarua cha unyeti sana. Mama na wakaza wanawe wanashinda kulima kibarua cha shilingi 200. Yaani hiyo ni nini? Hiyo ni maonevu. Sema ni maonevu. Roho ya Labani ni roho ya nini? Ya maonevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani huchukua hiyo nafasi ya kunyanyasa mtu ambaye hajajua ya kwamba hii ni maonevu na sitakubali na sikubaliani. Aone tu kwa sababu hakuna njia ingine, wacha tu. Tulimeni tu mwanangu. Ule ikifika.
Roho ya kigeugeu, roho isiyotaka, isiyojua masilahi ya mtu. Lakini Mungu wetu ashukuriwe kwa sababu anaposema ya kwamba tusiogope wala tusikate tamaa, wakati ambapo naona hakuna njia, macho yako ya ndani yafunguke, yaone njia ya kupitia, ili shetani asichukue hiyo nafasi ya kunyanyasa maisha yako, kwa maana unaona hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie hii divine exchange Mungu alifanya kwa Yakobo. Kwa nini? Yakobo alikuwa na maagano na Mungu. Haleluya. Hata alipokuwa katika njia akitoroka, alikutana na Mungu katika njia yake, mahali pake alipolala, akakutana na Mungu. Mungu akamjulisha kwamba yeye Mungu wa baba yake Ibrahimu na Isaka, na akafanya maagano ya kwamba nitakuwa na wewe mahali popote unapoenda, nitaenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati wote tamani kutembea na Mungu na ufanye maagano na Mungu ya kwamba Mungu aliahidi ya kwamba hataniacha, anasema nisiogope maana hataniacha. Ninaamini yuko nami, anafungua njia hata mahali ambapo macho haya hayaoni njia, ninaamini njia ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Some tena kitabu cha Mwanzo mlango wa 31. Tuangalie hapo Mungu anafanya mabadiliko kwa Yakobo. Anastahili kumpatia haki yake Yakobo. Malipo mazuri Mungu akayafanya kwa Yakobo. Tunasoma kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 9 kwa kitabu cha Mwanzo 31, na Bwana atatusaidia jameni. Tafadhali mchungaji tusaidie kusoma.
Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema,
Tunaanza kusoma mstari wa 6. Hatutaki kuanzia huko juu, tunataka maneno machache hapo chini, mstari wa 6 hadi wa 9 sasa.
nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimekutumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi.
Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Yakobo alikuja akaona ya kwamba anaenda uzeeni, ameendelea kuchoka, na mshahara ule aliopewa wa hao wake wawili haumtoshi. Bwana asifiwe. Na akaona hapa cha kufanya ni nini? Nijitoanishe ama nijikatanishe na huyu mzee. Amen. Na siku zake zote, kwa miaka yake yote, Yakobo akiwa kwa Labani alichunga mifugo ya Labani, alitunza mifugo ya Labani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati ule ambapo ametamani kuondoka ama kuachana na yeye, Labani ikawa anauliza sasa, huyu mtu nitamwachilia? Na alipoomba ya kwamba aachiliwe, alimwambia, ninaomba kwa hisani yako unipe siku zingine nifikirie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hili wazo akapewa na Yakobo. Ikiwa naendelea kufikiria vile utaniachilia, maana nastahili kuondoka, nende kwa baba zangu, nirudi katika nchi ya baba zangu. Kama utaendelea kufikiria hilo, ninaomba hivi ya kwamba katika wanyama hao, nikija kwako wanyama walikuwa wachache na sasa wanyama ni wengi, na huko Mashariki ya Kati wanyama wengi wanakuwa na rangi moja, wenye madoadoa ni wachache. Bwana asifiwe. Sasa akapewa wazo hili kwamba kama utaendelea kufikiria vile utakavyoniachilia, naomba tu katika wanyama wako ukipata mnyama mwenye madoadoa, basi huyo unipe awe wangu. Hilo wazo Ukiingia kwa kundi, ukipata mnyama mwenye madoadoa, mwenye milia milia, basi utachukua huyo. Na unajua ni wanyama wachache sana ambao wana madoadoa. Bwana asifiwe. Katika kondoo, katika ng'ombe, hata punda na farasi, wanaopatikana madoadoa ni kidogo sana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akitaka ili apate kumrudishia Yakobo yale ambayo ameyatumikia kwa muda mrefu, apate kupewa malipo yanayofaa Yakobo, maana ametumika kwa huyu mzee kwa uaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Labani akakubali, akamwambia ni sawa, ingia katika kundi, kuna mnyama mwenye madoadoa, basi nitachukua huyo wako. Lakini Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana, tukienda kusoma hiyo hadithi huko mbele. Bwana asifiwe. Si tuangalie, tusome hiyo mstari kidogo tu ambayo huyo Mungu aliifanya yeye wakati ambapo Labani amekubali ya kwamba mnyama mwenye madoadoa basi awe wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kuanzia mstari wa 10 hapo, teremke hapo chini tuone vile Mungu alivyovifanya jamani. Mstari wa 10 na wa 12. Pastor tusaidie kusoma Mungu alivyofanya.
Ikawa wakati wale wanyama walipochukua
Mimba, si mimba pastor, mimba.
mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hawa wanyama walikuwa na milia na madoadoa na maraka
Ndio. Ndio. Maraka baraka.
maraka maraka.
Ndio.
Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maono Yakobo anayaona, lakini Mungu alikuwa anayafanya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Macho ya Yakobo yakafunguliwa. Alikuwa anaona katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka Mungu amuonyeshe kile anachokifanya huyo Mungu kwa ajili ya kumpatia malipo huyu mtu ambaye amenyanyaswa. Haleluya. Hata akaona Yakobo katika ndoto ya kwamba kunao mabeberu, mbuzi dume, inaitwa mabeberu, si ndio? Mbuzi dume, kondoo dume zinaitwa mabeberu. Atakaona ya kwamba kunao mabeberu wamekuja kwa wanyama ambao hawa wanyama waliona hawa mabeberu ni wanyama ambao wana madoadoa. Wote wakawapandia hao wanyama ili kuwatungisha mimba. Mabeberu wametumwa na Mungu katika ulimwengu wa roho ili waje wafanye nini? Wabadilishe hawa Akaota. Kuna ule wakati aliona anaota ngazi imetoka juu ikishuka chini, lakini ilikuwa si ndoto tu, kulikuwa na Mungu anakuja akimtembelea. Maana mahali pale palikuwa ni mlango, palikuwa na madhabahu yaliyowekwa na babu yake zamani. Haleluya, Bwana asifiwe. Na sasa hivi hapa Mungu naye anafanya jambo ya kwamba wanyama wote ambao wanakaa na Yakobo na ni wanyama wa Labani, na Labani amesema kamnyama utakapopata kenye madoadoa katakuwa ni sehemu yako ya malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mabeberu wakachungwa na Mungu, wakaenda kwa kundi la wanyama wa Labani, wakawatungisha mimba wanyama na wakazaa wanyama wa madoadoa, ili Yakobo apate nini? Apate malipo yake. Haleluya! Bwana atafanya malipo kwa ajili yako mpendwa, kwa sababu Mungu anakuona ulivyoteswa. Maana maandiko inasema hapo kwa huo mstari wa 12 ya kwamba Mungu alifanya hivyo, maana aliona mateso ya Yakobo alivyoteswa na Labani, akitunza wanyama wa Labani kwa miaka yote, lakini saa hii anataka kwenda kwao, anamwambia kamnyama kenye madoadoa katakuwa kakwako. Mungu akafanya hivi ili Yakobo apate malipo ya sawa. Haleluya! Mungu wetu jameni ni Mungu wa haki, anapenda kuwalipa watu wote kwa haki. Iwapo kwa ile kampuni umefanya kwa haki, umefanya kwa uaminifu, Mungu atafanya tofauti, ataleta badiliko ili ukapokee yale malipo ya sawa, maana wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya! Utapokea malipo ya sawa. Ingawaje umepoteza position yako, kwa ikapaitia mwingine, lakini Bwana anafanya hii kwa ajili ya wale wateule. Bwana anafanya hivi kwa wale wapendao, ili wakamwone Mungu wao ambaye anasema sitakuacha wala sitakupungukia, na anasema utakuwa mbali na kuonewa. Iwapo umeonewa kwa njia moja na nyingine, Mungu wako anakuja kuleta malipo, kuleta kisasi, kuleta kila kilichofichwa kiletwe kwako kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo sasa Yakobo anawaambia wale wakeze. Bwana asifiwe. Hapo mstari wa 6 tuliposoma, anaambia wakeze, muliona vile nilivyotumikia baba yenu kwa miaka mingi, nimetumika kwenu kwa miaka mingi nikiwa mtumishi mwaminifu, na baba yenu amebadilisha mshahara wangu mara 10. Hey, jameni, jameni, huyu mtoto alikuwa mkaidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara unabadilishwa mara ngapi? 10. Makubaliano anafanya mwanzo wa mwaka, ikifika mwisho wa mwaka anasema Yakobo, nilisema tufanye hivi lakini nimeona hapana, haitawaka. Hii haitafanyika vile nilitaka. Kwa hivyo hii tuna cancel, tuantengeneze tena dili nyingine ama contract tuandike mpya, na ile nyingine imefaulu, lakini hataki kile kilichofaulu kiwe upande wako. Haleluya, Bwana asifiwe. Hapa Yakobo anawaambia wakeze, sasa ni lazima niende, maana baba yenu amebadilisha mishahara yangu mara 10.
Nao walionewa. Si Yakobo peke yake, maonevu jameni yamekuwa mengi, yalianza zamani, hauanze wewe kuonewa, lakini Mungu anayetetea wanaoonewa yuko hai hata leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Hapa kunaye mwanamke aliyeonewa, lakini Mungu kwa uaminifu wake akamtetea. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3. Taanza kusoma mstari wa 16 hadi wa 21. Mstari mingi, lakini itakupa kisa chote vizuri na itakusaidia kwamba huyo Mungu aliyewatetea wengine anaweza kutetea hata wewe kwa jina la Yesu. Sasa naomba tusaidie kusoma kuanzia mstari wa 16 hadi wa 21 wa Wafalme wa Kwanza mlango wa 3.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake.
Aya.
Na mwanamke mmoja akasema, Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku na kumwondoa mtoto wangu bavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Haya, roho ya kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya maonevu Shetani alianza zamani kufanya. Haleluya! Lakini ashukuriwe Mungu ambaye aliwatetea hata wanawake makahaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyetetea wanawake makahaba, huyo ndiye Mungu bado anatutetea sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yani hadithi hii inatuonyesha ya kwamba mara nyingi tunaweza kuwa ya kwamba tuna ndoto yako nzuri. Amen. Una ndoto yako nzuri ambayo unajua ya kwamba ndoto hii ama kitu hiki ambacho usoni kinaweza Ili amtetee huyu mtu aliyeonewa. Tusaidie kusoma pasta, tunamalizia hapa.
Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Ndio.
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, Ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe.
Haleluya. Aha.
Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Hey.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Aha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hekima aliyopewa huyo mfalme siku hiyo. Alipewa na Mungu wetu, ambaye Mungu wetu huwatetea wanaoonewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akapewa hekima ya kwamba kama hao wanawake wawili wote wanalilia huyu mtoto aliye hai, kila mtu anasema ni wake. Nileteeni upanga hapa. Huyu mtoto aliye hai tumkate katikati, ili kila mtu aende na nusu kwao akazike. Hii maiti iko hapo, hakuna mtu aliye na haja nayo, lakini huyu aliye hai huyu ndiye sasa fanya nini? Akatwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila mtu aende na nini? Na kipande kwao. Hivyo shetani ndivyo anavyofanya kwa watu ambao wamekandamizwa na roho ya maonevu. Kile kitu chako kilicho hai, kile kitu chako ambacho Mungu amekupa ili kipate kukufaidisha na kukifurahia, shetani anataka ushare na mwingine, lakini kile cha kwako na kile kilichokufa anasema hicho ni chako, na huyo aliye hai naye afanye nini? Akatwe. Lakini Mungu ashukuriwe aliyempatia hekima mfalme huyo akisema ya kwamba wakati ambapo yule mwanamke mwenye mtoto, maandiko inasema aliona huruma huyo mama, akasema, mfalme bwana wangu, huyo mtoto aliye hai apewe huyo mwenzangu, lakini asikatwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akaangalia, huyu ndiye mama mwenye mtoto huyu, lakini huyu mwingine anasemaje? Ni kweli akatwe, kila mtoto aje na kanusu akatike, akatwe. Yaani mtoto wako, lakini unasema akatwe. Wamama tuko hapa, haleluya. Wamama, nyosha mkono juu. Mtoto wako hata kama hasikii, unaweza kusema akatwe. Si tunao watoto nyumbani kwetu jamani, katoto akasikia, yani mpaka unasema watu wanasema nafikiri alimea meno na juu, na maana watoto wengi wanamea na huku chini,